Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tunaendelea na darasa yetu, darsa ya kitabu cha Qawaidul Muthla. Kabla hatujaendelea, wapo baadhi ya wanafunzi ambao ni wageni tu pamoja, kwa hiyo na kuna daura iliyopita au semina iliyopita hapa yalitoka mapendekezo ya kugawiwa wanafunzi ili waweze kuendana na ile mistawa wanayostahili tu pamoja. Kwa hiyo hili tutarejesha kwa viongozi na wanafunzi wenyewe ambao wanahudhuria humu, maana yanahitajika madarasa matatu na darasa zitaendelea humu humu ndani na wakati ule ule ambao tunafundisha ule ule, sawa, isipokuwa muda utakuwa unapungua kwa kila darasa, maana inahitajika madarasa matatu. Yapo ambayo yatasimamiwa na wanafunzi kama wanafunzi waliokuwa hapa, darasa la wale ambao hawajui kusoma kabisa Kiarabu ndio wanaanza kujifunza Qur'ani, na darasa la kwanza, darasa la kati ambao wanahisi hiki kitabu kimewazidi uwezo tuka moja. Kwa wale ambao wanahisi kitabu hiki kinaweza kikawa kimewazidi uwezo, wanahitaji kuanza vile vitabu vya chini kama Usulu Thalatha, hawajawahi kusoma wao, Qawaidul Arba, Kashfu Shubuhat, Aqidatul A'immatul Arba na mfano wake. Maana wao watarudi katika mustawa wakati, na wale ambao sasa wamedumu washasoma huko walipotoka, wamesoma baadhi Qawaidul Arba, Usulu Thalatha, Kashfu Shubuhat, wanaweza wakamudu, wanaweza kufanyaje? Wakamudu durusi muhimu. Na sio mbaya kwamba wale watakaokuwa wamemaliza kusoma darasa la kule wakaja kusikiliza, na baadaye ikifika darasa lao na wenyewe wakafanyaje? Wakakaa kusoma tu pamoja. Kwa hiyo itagawika hivyo kwa upande wa wanaume na wanawake, ili kila mmoja kubebeshwa kile alichokuwa na uwezo nacho. Sije ukaona bwana, au tunaweza kuwa tunatafuta tatizo, wanafunzi wanaanza alafu baadaye wanatoka napotea. Shida nini? Huenda nasoma nachokisoma sikielewi. Tukamoja. Na sio kwamba huelewi, bali yanayosomeshwa huenda yakawa yanazidi ule mustawa wako wa uelewa kwa kile unachokisoma. Kwa hiyo nadhani hiyo ratiba tarudi kwa viongozi na itapangiliwa sawa. Tayib, tunaendelea na muqaddima wa pili ambao ni muqaddima wa muallif rahimahullahu ta'ala. Anasema muallif rahimahullahu ta'ala, muqaddima. Maana ya muqaddima ni utangulizi. Maana ya muqaddima ni nini? Utangulizi. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Alhamdulillah. Alhamdu ni kumtakia Allah kila sifa njema. Alhamdulillah, kila sifa njema ni za Allah. Na muallifu ametanguliza kumhimidi Allah akiwa ni mwenye kumuiga Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sura ya kwanza imeanza katika hali ya kumhimidi nani? Allah. Vile vile kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile ahadithi ambazo zilizokuwa sahihi. Mtume alipokuwa akianza hotuba zake alikuwa akianza kwa kumhimidi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kufanya hivyo, kuanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni ishara ya kuonyesha kuwa muallif ni katika watu ambao wanapenda kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yao na kumsifia Allah kwa sifa zilizokuwa nzuri na vitendo vilivyokuwa ni vizuri. Kwa hiyo hii inadhihirisha hali ya yule mwenye kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyomchukulia Mola wake. Sawa? Aiyo, alhamdulillah, kila sifa njema anastahili nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yule aliyesema maneno haya akiwa anajua maana yake, inaonyesha hali ya kuwa yeye ni mwenye kumhimidi nani? Allah, ni mwenye kuhisi ile nafasi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika haya maneno ambayo ameyatanguliza muallif, alhamdulillah nahmaduhu, tunamhimidi yeye Allah, wa nasta'inuhu, na tunamtaka msaada, wa nastaghfiruhu, na tunamuomba msamaha, wa natubu ilaihi, na tunatubia kwake yeye. Haya mambo manne aliyotangulia nayo muallifu, alhamd, alisti'ana, alistighfar wat-tauba, kumhimidi Allah, kumtaka msaada, kumuomba msamaha na kutubia kwake. Haya ukiyafungamanisha na kumhimidi Allah, bimaana kukiri kuwa sifa njema anastahili nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki kitendo kinaonyesha kuwa yule anayeegemeza haya kwa Allah anakiri ubora wa Allah juu yake, anakiri fadhila za Allah juu yake yeye kama mja, na kuonyesha kuwa Allah amejitosheleza, hahitaji kwetu sisi, bali sisi ndiyo tunahitajia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo muallif anaonyesha kwamba yeye anahitajia msamaha wake, anahitajia rehema zake, na anahitajia Allah awe pamoja na yeye katika mambo yake yote, ndipo atakapoweza kufanikiwa katika kila anachokifanya. Tukamoja, ndo maana akatanguliza kumsifu Allah kwamba sifa njema anazistahili Allah, yeye ndiye tunastahili kumuhimidi na kumsifu kwa kila jambo analolifanya. Yeye tunamtaka msaada Kwa kila jambo, bi maana hatuwezi kusimama katika kufanya jambo isipokuwa hilo jambo tunataraji msaada kutoka kwake. Wanastaghfiru, tunamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuomba msamaha ni sababu ya wewe kuweza kufunguliwa milango ya kheri. Tuka moja ni nafasi ya kupata fursa ya wewe kupokelewa maombi utakayokuwa umefanyeje, umemuomba Allah. Unapoanza kukiri yale makosa yako, ndipo unaweza kupata nafasi ya wewe kusikilizwa kile unachofanyeje, unachokihitaji kwa Allah wakati ule. Na haya ni utaratibu wa kawaida. Hata sisi tunapokoseana kawaida, huwezi kwenda kumwomba kile unachokihitaji yule ulimkosea, isipokuwa utatanguliza msamaha. Sawa, umekuja bwana, nimekuja nisamehe. Ehe, umeshamaliza kuomba msamaha, nisamehe. Sasa bwana, nilikuwa na shida. Utafatiza shida yako baada ya kuhakiki kwamba yule uliokuwa umemkosea ashakusamehe. Alayhi. Tayib. Kwa hiyo haya maneno aliyoyatanguliza muallif yanaonyesha ile hali yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, kuwa sisi tunamtegemea Allah katika wakati wa raha, wakati wa shida, wakati wa wepesi na wakati wa mambo yakiwa magumu. Tuka moja. Kwa hiyo haya maneno yanaashiria hivyo. Kisha muallif akasema, na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, na tunajikinga kwa Allah kutokamana na shari za nafsi zetu, wa min sayyiati a'malina, na kutokamana na makosa tunayoyafanya katika matendo yetu. Wa min sayyiati a'malina, na tunajikinga kwa Allah kutokamana na shari ya yale makosa tunayoyafanya katika yale matendo yetu. Shururi anfusina wa sayyiati a'malina, kwa sababu athari ya matendo mabaya yatokanayo kwa mtu, tunaweza kusema kwa Kiswahili kama ni nuksi, mikosi na mfano wake. Tuko pamoja? Bimaana yale makosa unayofanya madhambi, kila unapozidi kukithiri katika madhambi, katika kumkosea Allah, kumwasi, ndivyo wewe unazidi kujiweka mbali na nani? Allah. Ndivyo yale makosa yanazidi kukuweka mbali na mafanikio ambayo wewe unayataraji kwa Mola wako. Sasa haya huwa yanatokea na unawakuta wale wasiojua wakienda kwa wale waganga wataalamu, wanaambia kwamba wewe nyota yako imefanyeje, imechafuliwa, unahitajika ulete mbuzi mweusi, tufanye nini, tusafishe nini nyota yako kidogo. Sasa shu'mu bil haqiqa ni yale madhambi na makosa unayofanya tuka moja, yanaweza yakaiziba yakawa ni kikwazo katika yale maendeleo yako unayofanya. Ndio maana kwa njia hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwa maelekezo kutoka kwa Allah, watu waombe msamaha, watangulize katika mambo yao. Jambo kubwa wanatakana kudumu nalo ni nini? Msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayuha nnas tubu ila Allah wastaghfiruhu, enyi watu tubieni kwa Allah na mumuombe msamaha. Hakika mimi kwa siku natubia kwa Allah miata marra, namuomba msamaha Allah, natubia kwake mara 100. Siyo kikomo, yani kwa uchache mimi natubia kwa Allah mara 100. Kwa nini anaomba sana msamaha? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaswali sana, anavimba miguu, anafanya ibada, anafanya nini, milango ya sala ikafanya hii yote?